Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote ambao tunaungana katika kundi la wana wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa wote ambao tunazidi kusimama kwa ajili ya kutangaza Injili. Leo kwenda kufundisha kuhusiana na kumtafuta Mungu. Nitakwenda kufundisha kuhusiana na kumtafuta Mungu. Unawezaje kumtafuta Mungu? Au unawezaje kuwa na ukaribu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitasema kwamba unapotaka kumkaribia Mungu, unapotaka kuwa na ukaribu na Mungu, kwenda kueleza na kukufafanulia yote hayo. Kwa njia ya kimwili ni vigumu, kwa sababu kumkaribia Mungu kunahitaji bidii, kunahitaji nguvu, uwe shujaa, uwe shupavu ili upate kumkaribia Mungu au kumjua. Kunahitaji bidii, nguvu. Huko ni kwa upande wa mwili. Kwa upande wa roho kunahitajika utakaso. Kuna mambo mengi ambayo tunayatenda ambayo yasiyompendeza Mungu, yapo mengi sana, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu, Monday to Sunday, ni mengi ambayo tumeyatenda. E mtu wa Mungu, unapotaka kumkaribia Mungu, basi kwanza kubali kuyaacha yote yasiyompendeza Mungu. Kubali kuacha mizigo ambayo huwezi kuibeba mbele za Mungu. Usifate maneno ya wanadamu. Wanakwambia kwamba Mungu anaangalia ndani, angalii nje. Ukisikiliza maneno kama na hayo, tayari unajikuta wewe mtu wa Mungu hauna uwezo wa kumkaribia Mungu. Mungu anakwambia ujitakase siku zote na unyenyekee siku zote, ndipo unapoweza kwenda mbele zake. Mambo yapi yanahitajika ili umkaribie Mungu? Katika roho kwanza inahitajika juhudi. Uwe na juhudi katika lile jambo ambalo unalohitaji, nia yako, una nia ya kumkaribia Mungu. Oh, nataka Mungu wewe ukinena nisikie sauti yako. Nataka Mungu wewe ukiongea na mimi. Nataka Mungu nione nikiombea mgonjwa apone. Nataka hayo yote yanawezekana, lakini kwa kutafuta, ya kupasa utafute. Biblia ikasema kwamba vita vyetu si vya juu ya damu na nyama. Lazima tujitume, ni lazima tujitoe kama jinsi Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu. Huwezi ukamkaribia Mungu kama hauna bidii, hauwezi. Hauwezi ukamkaribia Mungu kama hauna juhudi, hauwezi. Kwa sababu gani? Kumkaribia Mungu unahitajika muda wote upo tayari kwa kuomba, kufunga, hata mambo mengine ambayo atakayojitokeza ya kupaswa uwe tayari. Lakini unapokuwa unahitaji kumkaribia Mungu halafu una vitu vingine pembeni ambavyo vinakuweka busy, ambavyo vinakufanya usipate muda wa kuja kuomba, usipate muda wa kufunga, tayari unakuwa hauwezi kuendelea katika nia ambayo ulikuwa nayo. Ndio pale wengi wanaanguka, wengi wanaanguka. Ufalme wa Mungu hakuingii mzembe. Inamaanisha kwamba watakaoingia kule ni wenye bidii, wenye moyo mgumu, inamaanisha wenye moyo wa msimamo, wenye imani thabiti. Hao ndio watakaoingia mbinguni na waliojitakasa. Lakini wewe ukiishi kwamba mimi nitaenda mbinguni, lakini kikuangalia Vitu ambavyo unavyofanya hata Mungu apendezwe. Kumbuka kwamba shetani ndo baba wa dhambi. Shetani ndo wa kwanza kuleta dhambi. Shetani ndo wa kwanza. Shetani ndo dhambi kama ufahamu. Shetani ndo dhambi. Na shetani huyo huyo ndo mwenye kukukatisha tamaa, ndo mwenye kukufanya ukose bidii. Kwa sababu kazi ya shetani ipo pale kuharibu, kuwakatisha watu tamaa, kuwakatisha watu na safari yao. Ndio kazi ya shetani. Msiendelee, yani msitoke katika mikono yake. Hapo tupo katika mikono ya shetani. Sasa unapokuwa na bidii katika kazi ya Mungu, unapokuwa na bidii katika kumtafuta Mungu, ingia katika vita na shetani, kwa sababu unataka kutoka katika mikono yake. Kwa hiyo tayari unakuwa kwenye vita. Hapo ndio unaona unakuta kwamba unapanga baadaye nitaomba. Hiyo baadaye ikifika mambo mengine yanajitokeza ambayo yatakufanya usiombe. Mambo inakuwa ni vingi vingi, vikwazo vinakuwa vinawekwa. Sasa usipozingatia na kutambua kwamba nipo katika vita, hapo ndo pale ambapo unaona alikuja na bidii, alikuwa na juhudi, lakini hayupo tena. Ukiwa na bidii, Mungu mwenyewe anasema ukinitafuta kwa bidii utaniona. Unatakiwa uwe na bidii. Unapokuwa na bidii katika kumtafuta Mungu, mwisho wa siku utakuwa kwenye level ambayo si kama wengine wale ambao hawakumtafuta Mungu, si kama wale ambao hawakuwa na bidii. Kwa hiyo ukiwa na bidii tayari unakuwa uko kwenye level, kwenye ngazi nyingine. Wewe ambaye unaomba kila siku, unafunga kila siku, yani wewe na Mungu ni hivi karibu. Na yule ambaye wiki anaomba mara moja, hamwezi kuwa sawa. Hasikudanganye mtu, hamwezi kuwa sawa. Nakubali ndio mbele za Mungu tupo sawa, lakini nikiwa naomba kila siku na nafunga kila siku, na wewe kuwiki unaomba mara moja, kuwiki unafunga kwenye masaa mawili, hauwezi kuwa sawa na mimi, kwa sababu mimi kila siku naomba, na hiyo kila siku majaribu ambayo yangenikuta mimi au vikwazo ambavyo vingenikuta mimi kutokana na maombi ambayo nayaomba, basi vikwazo hivyo havinikuti kutokana na maombi na dua ambazo nazopiga mimi. Lakini wewe unaomba kuwiki, unaomba mara moja pap, umeomba tu Monday asubuhi umeomba tena, muda wa kuamka ndio umeomba, umefunga masaa 2, mpaka itafika siku ya Mungu, ni mengi utakuwa umeshayatenda, ni mengi utakuwa umeshayapitia, ameshakukuta. Lakini kwa mimi, kwa sababu kila siku, kila wakati, hata mjaribu wangu anapokuja kunijaribu, anakuja anakuta nipo kwenye maombi, sema a siwezi nikagusa hapo. Kwa sababu gani? Upako wa Mungu umenizunguka. Kwa hapo tayari ngazi, hata kuongea kwangu, nikiongea na wewe tu utasikia utofauti. Unasema huyu mtu yupo kwenye ngazi nyingine, huyu si level yangu. Utasema hivyo tu, kwa sababu naomba kila siku. Wewe unaomba mara moja kwa wiki, mimi naomba kuanzia Monday to Sunday ninaomba nafunga. Wewe unaomba tu Monday, utafika Sunday kule ni mengi utakuwa umeshatenda, ni mengi atakuwa kukuta. Kwa hiyo ukasema tu kwa level moja. Hapo ni njia moja wapo ya kuonesha jinsi gani unatakiwa kuwa na bidii katika kumtafuta Mungu. Pia challenge kubwa ambayo inafanya mtu kuacha nia yake ya kumtafuta Mungu ni marafiki, ushauri wa kipumbavu, ushauri ambao hauna faida, ushauri ambao hakusaidii chochote. Utasikia umeanza siku mbili tatu, umeanza kusoma zako Biblia, umeanza kusoma neno la Mungu, umeanza kuomba, umeanza kufunga, marafiki zako wanakuja, basi wewe ni wa kwanza, walikuwepo kama wewe hivyo hivyo, sasa hivi wako wapi? Walikuwepo. Kama niyo Mungu sangewaweka wale ambao walikuwepo mpaka muda huu, lakini hivi wapo wapi? Wao sio wa kwanza bwana, hebu acha hayo mambo. Ukisikia ushauri kama na huo na ukashindwa kupuuzia, ukashindwa kuyaacha yapite namna hiyo, basi utaanza kuvunjika moyo, bidii yako, juhudi yako, ushujaa wako utaanza kuuacha na kuanza kusikia sasa maneno yao. Na ndio maana Yesu Kristo wakati anateswa, wakati anasengenywa na wakati amejitolea kuja kuokoa nafsi za wanadamu au kuokoa ulimwengu, Hakusikia maneno ya watu, aliitwa majina mengi, alitemewa mate. Imagine angesikia yale yote, na hakika kweli tungekombolewa? Jibu ni hapana. Imagine angechukulia uzito maneno yale ambayo alikuwa akiambiwa, akitukana na watu ambao alikuwa akila nao, alikuwa akiishi nao. Imagine angechukulia uzito yale maneno, hayafikiri kiundani zaidi. Unafikiri mimi na wewe tungekombolewa? Jibu ni hapana. Lakini kwa sababu alijua lengo lake ni lipi, hakusikia maneno yao. Walikuwa akimtusi kila mahali, kipindi kile anaanza kuteswa. Lakini kwa sababu lengo lake lilikuwa ni mimi nife niwaokoe wanadamu, nifike tu pale ambapo napohitaji kufika. Kwa hiyo alijikaza na bidii, alikuwa shujaa, akajikaza, aliteswa sana mpaka kifo chake. Hadi kwenye msalaba alisema yote yamekwisha. Kwa hiyo yote yamekwisha. Hivyo na wewe ukiweka bidii, ukikomaa katika imani yako, ikikomaa kabisa, ukiwa kwenye ngazi na level za juu, basi ujue kwamba yale yote maneno na yote utakuwa unajua kwamba hiki hakiwezi, hiki hakiwezi, unaelewa? Kwa hiyo tupasa wewe unayenitazama, ya kupasa kumtafuta Mungu, na usimtafute Mungu una nia hizi mbili. Usimtafute Mungu una nia mbili. Wewe moja ndo unajipambaga, wewe moja ndo hivi na hivi, mambo ya kidunia ni yako, yote ni yako, na huko unajiweka kama mimi ni Mkristo namtafuta Mungu. Uweze ukafanikiwa, kwa sababu Mungu anakwambia nitafuteni kwanza mimi, mengine mtazidishiwa. Tumtafute kwanza yeye, mengine tutazidishiwa. Kwa hiyo usijiweke katika mambo mengine ambayo hayana faida katika maisha yako, lakini unapompata Mungu, Mungu anapoishi ndani yako na unapoishi ndani ya Mungu, tayari kuna faida ya milele, tayari maisha yako yanakuwa kwenye mstari amenyoka. Kwa hivyo ya kupasa mtu wa Mungu kunyenyekea, nyenyekea mbele za Bwana na kumkaribisha katika maisha yako, nafsi yako. Muamini kwamba yeye ndio yeye, hakuna mwingine kama na yeye. Na pia hacha njia zingine ambazo hazimpendezi. Utakapoziacha njia hizo, hapo ndipo utakapoona mkono wake, hapo ndipo utakapoona uweza wake juu yako. Ataanza kukulinda na mpaka jinsi utaanza kuwa na bidii na mambo mengine, basi Mungu atakuwa yuko pamoja na wewe, ukampata Mungu katika maneno. Mara nyingi Mungu anapenda vitendo, hapendi maneno. Anapenda vitendo, hapendi maneno. Usiseme mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo na haoni matendo, haoni actions. Huyo sio Mkristo. Mkristo ni actions, actions, matendo ndio Mkristo. Kwa hiyo wewe usijiite Mkristo kwa maneno, bali kwa vitendo. Mungu awabariki. Msisahau kusubscribe kwenye chaneli hii kwa video nyingine au kwa video nyingi ambazo zitakuwa wakiziupdate kwa ajili ya kukuelimisha kwa hili na lile. Mungu awabariki, na ukipata ujumbe huu basi ukujenge na uyafanyie kazi, na mwenzako pia ambaye unajua yupo katika hali kama ya kumtafuta Mungu, basi usishindwe kumfikisha taarifa, usishindwe kushare video hii na akaiona na akabarikiwa. Mungu awe pamoja nanyi, mbarikiwe sana.
Ingekuwa heri.